As Lydia was speaking of a house of worship.
Okay, kwa hiyo leo tutaenda kuangalia kuhusu nyumba ya kuabudu au nyumba ya ibada.
So I think as Lydia shared, God, He spoke to both of us and said, I want you to build me a house of worship.
Kwa hiyo kama nilivyosema, Mungu alisema nasi kuhusu kumjengea nyumba ya kuabudu.
And then as we began to seek him out about what did he mean when he said, build me a house of worship,
Na tulipoanza kumuuliza Mungu au kuangalia ana maana gani kuhusu kumjengea nyumba ya kuabudu,
he began to speak to me about the tabernacle of David.
Mungu akaanza kuongea na Lina kuhusu hema ya kukutania ya Daudi
And the spirit of David that went behind him building this tabernacle.
na roho ya Daudi iliyokuwa nyuma ya ujenzi ule wa hema ya kukutania.
So that's what we're going to be talking about today.
Kwa hivyo leo tutaenda kuangalia hiyo hema ya kukutania ya Daudi.
I want to start with, first of all, God said, a house of worship.
Nataka tuanze kwenye sehemu ambapo Mungu anasema nyumba ya kuabudu, ya ibada.
And I began to ask God, a house of worship, like, do we need to get a house? Do we need to get a building?
Na tukaanza kuuliza Mungu, nyumba ya ibada una maana ya kwamba sehemu tuwe na nyumba, sehemu, eneo fulani kwa ajili ya kuabudu, au na maana gani?
Where is this building going to be?
Na hili jengo litakuwa sehemu gani?
And God spoke to me out of 1 Peter 2,
Na Mungu akasema nami kutoka kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili
4 through 5.
4 mstari wa 4, 2 mstari wa 4 na wa 5. Petro wa kwanza 2 mstari wa 4 na wa 5. Nitasoma, inasema mwende yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, hali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
God is looking for priests,
Mungu anawatafuta makuhani,
living stones
mawe yaliyo hai,
that are ready to be built into a spiritual house
mawe yaliyo tayari kwa ajili ya kujengwa yawe hii nyumba ya kiroho ambayo Yesu Kristo yeye ndiye jiwe la pembeni,
with Jesus Christ as the cornerstone. That we would be a spiritual house that hosts the very presence of God.
Ili tuwe nyumba ya ibada, nyumba ya kiroho ambaye inaalika uwepo wa Mungu.
Not offering up blood sacrifices and offerings.
Sio sehemu ya kutoa sadaka za damu na dhabihu,
Spiritual sacrifices,
bali ni sadaka za kiroho,
which is our hearts, our very lives,
dhabihu za kiroho ambazo ni maisha yetu wenyewe na mioyo yetu wenyewe.
our praise, our thanksgiving for the Lord.
Maana yake ni sifa zetu na shukrani zetu kwa Mungu, ndio sadaka yenyewe.
So he wants to make you part of that house.
Kwa hivyo Mungu anatamani ya kwamba akufanye uwe sehemu ya nyumba hiyo,
Someone that knows how to host his presence.
mtu ambaye anajua jinsi ya kuuleta, kualika uwepo wa Mungu.
And I want to look at Acts 15.
Hebu twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 14.
Okay, so this is This is when the early church was coming together for their first church meeting,
Matendo ya Mitume 15 ni kipindi ambacho kanisa la kwanza lilikuja pamoja kwa ajili ya kuandaa kufanya maandalizi ya kanisa.
where they were discussing some of the issues that were happening in the church.
Na hapa walikuwa wanaangalia mambo fulani yaliyokuwa yanaendelea kanisani.
And they had to make some decisions.
Na ni lazima wangetoka na maamuzi fulani, wangefanya maamuzi fulani. 15.
Okay, let's read verses 15
Tusome mstari wa 15.
through 8 through 18.
15 hadi 18 nitasoma. Inasema, na maneno ya manabii yapatana na hayo, kama ilivyoandikwa, baada ya mambo hayo nitarejea, nami nitaijenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambao jina langu linatajwa kwao, asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele.
Amen.
Amina.
So this was called the Jerusalem Council. They were discussing the future of the early church.
Kwa hivyo hichi kilikuwa ni kikao kinaitwa kikao cha Yerusalemu, mahali ambapo sasa walikuwa wanaangalia kanisa, mwenendo wa kanisa, kanisa liweje kwa hapo baadaye.
And they were discussing, like, okay, when the Gentiles come in, what are we going to require of them?
Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo walikuwa wanaangalia, okay, kwa mfano wa mataifa wakianza kuingia kwenye makusanyiko yetu, tunahitaji mambo yepi kutoka kwao? Tuko pamoja eh?
Are we gonna make them follow our Jewish rules? What are we going to require of the Gentiles?
Je, hawa wa mataifa watakapookoka na waje kwenye makanisa yetu, je, tuwafanye kwamba lazima wafate sheria na tamaduni za Kiyahudi au tufanyeje?
And Peter stands up and he says, wait a minute, the Holy Spirit is falling on the Gentiles and the Jews.
Na hapo ndio Petro anasimama anawaambia, hebu subirini watu wangu. Hivi mnajua kwamba Roho Mtakatifu anashuka juu ya wa mataifa kama vile anashuka juu yetu?
We don't need to put our Jewish laws upon the Gentiles.
Na akasema ya kwamba hakuna haja ya kuweka mzigo wa sheria za Kiyahudi juu ya wa mataifa.
Then Paul and Barnabas start describing all the signs and wonders that God was doing amongst the Gentiles.
Alafu Paulo na Barnabas wakasimama wakaanza kuelezea ishara, miujiza na mambo makuu yanayotendeka kwa wamataifa.
And then after this, James stands up and he says, listen, everybody.
Okay, sasa baada ya hapo Yakobo anasimama anaanza kuambia, okay, hebu subirini, kuna mambo fulani lazima tuyaangalie.
And remember, they are discussing what the future of the Christian church is going to look like.
Na msisahau wanachokiangalia hapa ni nini? Ni kwamba kanisa ambalo sasa ndio wanaandaa mambo ya kanisa, kanisa la mwanzo liweje kanisa.
And he begins to quote a prophecy from the book of Amos.
Na hapo ndio tunaona ananukuu na unabii kutoka kwenye kitabu cha Amos.
This is Amos chapter 9,
Na ukitaka kusoma unaweza kusoma kwenye Amos sura ya 9 mstari wa 11 hadi 13, ndio nukuu yake hii.
verse 11 through 13. Amos prophesies and he says what is spoken here, I will return and I will rebuild David's fallen tent.
Na hapa anasema Amosi anatabiri, anasema Bwana anasema hivi, nitarudi tena na kujenga tena nyumba ya Daudi iliyobomolewa.
And I'm going to set it up again, and the rest of humanity is going to be able to come and seek the Lord.
Na anasema ya kwamba nitaijenga tena iwe mahali ambapo watu wa ulimwengu na mataifa yote watakuja kwa ajili ya kumtafuta Bwana.
Not just the Jews, but also the Gentiles.
Umeona Amosi anasema, anatabiri, anasema Mungu anasema sio Wayahudi tu bali hata mataifa wataingia kwenye nyumba hii mpya ya Daudi.
So I want you to catch how important David's tent is to the early church.
Kwa hivyo natamani uone jinsi gani ya kwamba hema hii ya kukutania ya Daudi ilivyo ya muhimu sana kwa ajili ya kanisa la leo.
There was a prophetic word spoken That said God was going to rebuild David's tent.
Ya kwamba kumbe ilikuwa ni unabii uliotabiriwa. Bwana akasema ya kwamba nitajenga tena hema ya Daudi.
And now they're bringing this up during the Jerusalem Council, which is deciding the future of the early church.
Na sasa hili tunaona linajitokeza kwenye kile kikao cha Yerusalemu katika siku zile za kanisa la mwanzo.
That tells me I want to know, what was David's tent all about?
Na hilo sasa linanifanya mimi niwe na shauku ya kutaka kujua hii hema ya Daudi ilikuwa kuwaje?
What was David's tabernacle that God would want to rebuild it?
Hii hema ya Daudi ambayo Mungu anasema anataka ijenge tena ilikuwaje?
What did it look like?
Je, ilikuwa katika mfano gani?
Who was there?
Nani aliyekuwemo?
What were they doing?
Walikuwa wanafanya kitu gani?
How did they worship?
Na walimwabudu Mungu kivipi?
What was so special about this tent that God wanted to rebuild it?
Ni kitu gani ambacho ni maalum sana cha tofauti kiasi ya kwamba Mungu anasema katika nyakati za mwisho atakuja kuijenga tena nyumba, yaani hii nyumba au hii hema ya Daudi tena?
Are we together?
Kuna kitu gani? Tuko pamoja?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So I began to seek out
Kwa hivyo nikaanza kutafuta
what was David's heart behind building this tent for the Lord.
moyo wa Daudi ulikuwa ni moyo wa namna gani uliompelekea kujenga hii hema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So we're going to get into now the spirit of David.
Sasa tunaingia kwenye ile roho ya Daudi.
We're talking about the man that God said, this man is a man after my own heart.
Jamani, tunamuongelea mtu ambaye Mungu mwenyewe alisema ya kwamba huyo mtu ana moyo kama wa kwangu.
If there's anything to be said about me when I die, I hope it will be that one.
Mnakumbuka?
She was a woman after my own heart.
Mimi mwenyewe natamani ya kwamba nitakapokufa lisemwe juu yangu ya kwamba yule alikuwa ni mwanamke mwenye moyo kama wa Mungu, moyo ambao unamtafuta Mungu,
More than I would want anyone to say, oh, Lena, she did this, she did this in ministry, or she did that. No.
kuliko hata ile historia inayosomwa kusema oh, Lina alifanya moja mbili tatu. Hapana.
I want it to be said about me, I was someone that chased the heart of God with everything that I have.
Natamani ya kwamba isemwe kwangu ya kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye aliutafuta moyo wa Mungu, aliutafuta na kwa kila kitu alichokuwa nacho.
Hallelujah.
Haleluya.
I think that blesses the heart of God more than anything we could ever do for him.
Kwa sababu naamini ya kwamba hilo linabariki moyo wa Mungu kuliko matendo mengine yote tunaweza kuyafanya.
It's not about how much we can do, it's about how much of my heart does he have.
Ya kwamba sio ni mambo mengi kiasi gani tunaweza kufanya, bali ni moyo wa aina gani nilio nao kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's talk about what was going on with David at the time that he decided he wanted to build this house, this tent.
Kwa hivyo hebu tuangalie nini kilichokuwa kinaendelea katika maisha ya Daudi hata akafikia sehemu ya kuazimia kwamba namjengea Mungu hema au nyumba.
Let's turn to Psalm 132.
Hebu twende katika Zaburi 132.
Let's read verse 1 through 5.
Tusome kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tano. Inasema,
So before we read it real quick, I just want to say this is probably Solomon, David's father, I mean David's son, that was writing this psalm.
na kabla hatujasoma, nataka niliseme hili. Hii Zaburi inawezekana aliyeiandika ni mwanawe Daudi ambaye ni Suleimani. Sawa?
Yeah.
Haya, tusome. Tunasoma Zaburi ya 132 mstari wa kwanza. Bwana umkumbukie Daudi taabu zake zote alizotaabika. Ndiye aliyemwapia Bwana, akaweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo. Sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitopanda matandiko ya kitanda changu. Sitaacha macho yangu kuwa na usingizi, wala kope zangu kusinzia, hata nitakapompatia Bwana mahali na shujaa wa Yakobo maskani. 1 to 5.
Yeah.
1 hadi 5 ndiyo hiyo.
Amen.
Amina.
I like to call this David's vow.
Anapenda kusema ya kwamba hii ni nadhiri ya Daudi. Napenda kuyaita maandiko haya nadhiri ya Daudi.
So David's son, Solomon, was saying, Lord, remember the vow that my father David made to you.
Kwa hivyo ni kama mwanawe Daudi ambaye ni Suleimani anasema, Bwana kumbuka nadhiri aliyoifanya baba yangu Daudi kwako.
And this was probably a vow that David made as a young shepherd boy.
Na wapendwa, inawezekana nadhiri hii Daudi aliifanya akiwa kijana mdogo, akiwa machungoni mwa baba yake, anachunga kondoo za baba yake.
And he said this, Lord, I cannot rest.
Na anachokisema kwa urahisi ni kwamba Bwana, siwezi nikatulia, siwezi nikapumzika,
I can't find comfort in my bed
siwezi hata nikapata starehe kitandani mwangu
until I find a place for you to dwell.
mpaka nitakapokupatia wewe mahali pa kuishi, pa kukaa,
I cannot rest until I found a place for your presence to dwell.
ya kwamba sitopumzika mpaka pale ambapo nitapatia sehemu, nitatengeneza sehemu kwa ajili ya uwepo wako kuwepo.
I want to ask you, is that the cry of your heart?
Nataka niulize mmoja wetu mahali hapa, je, hicho ni kilio cha moyo wako?
That is the cry of the heart of a worshiper.
Hicho ni kilio cha mtu yoyote anayejiita mwabudu halisi,
I cannot rest until I find a place for your presence, Lord.
ya kwamba sitotulia, sitopumzika mpaka nitakapompatia Bwana mahali pa kukaa.
Someone that wants nothing more than the presence of God dwelling.
Ni mtu ambaye hatamani kitu kingine chochote kile kama uwepo wa Mungu.
So I want to give you a little bit of background.
Kwa hivyo nataka nikupe hadithi ya awali.
So when David was growing up, he was under Saul.
Kwa hivyo Daudi alipokuwa anakuwa, anaendelea kukua, alikuwa chini ya Sauli, mfalme Sauli.
And under Saul's leadership, the Ark of God had been captured.
Na chini ya utawala wa mfalme Sauli kuna kipindi sanduku la agano lilichukuliwa mateka na maadui.
It was captured by the Philistines.
Sawa? Na wale maadui walikuwa ni Wafilisti.
And then after that, it was put in Abinadab's. No, Abinadab. It not Obed.
Obed Ada.
No, not Obed-Edom. That was later.
Okay.
This is Abinadab. Abinadab.
Abinadabu.
Abinadab.
Okay, kwa hiyo baada ya kuchukuliwa na wale Wafilisti lile sanduku la agano, baadaye lilichukuliwa likapelekwa kwenye nyumba ya Abinadabu.
And it was there for 20 years.
Na ilikaa kwenye ile nyumba ya huyu mtu kwa miaka 20.
So Israel was living in a dry place.
Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa wanakaa kwa kipindi kile kwenye sehemu ambayo ni kavu.
The presence of God was not with them.
Ni kavu kwa sababu uwepo wa Mungu ambao ulikuwa unawakilishwa na sanduku la agano lilikuwa haupo.
It was shut away in this man's house.
Ni kwamba ilikuwa ule uwepo wa Mungu ulikuwa umefungiwa kwenye nyumba ya mtu fulani.
So this is very sad.
Jamani, hili linahuzunisha sana.
You remember Moses' tabernacle.
Mnakumbuka ile hema ya kukutania ya Musa?
So there were a lot of religious activities going on in the tabernacle.
Mnakumbuka kwenye ile hema ya kukutania ya Musa kulikuwa na mambo sana mengi ya kidini au ya kisheria yaliyokuwa yanatendeka mahali pale.
The people, they were coming, they were bringing their goats and their bulls.
Watu walikuwa wanakuja wakiwa wamebeba sadaka zao, kama ni mnyama, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe.
The priests were in there making sure that the lampstand was always lit. There was always bread on the showbread on the table.
Alafu kuna huyu kuhani mkuu anahakikisha ya kwamba huu moto hauzimiki, ya taa haizimiki, na pia majivu yanaondolewa kila asubuhi.
And then in the Holy of Holies was supposed to be what?
Alafu katika patakatifu pa patakatifu palikuwa na nini?
What was supposed to be in the Holy of Holies?
Nini kilikuwa katika patakatifu pa patakatifu? Sanduku la agano, the Ark of the Covenant,
The Ark of the Covenant, which was what?
ambalo lilikuwa ni nini?
The presence of God.
Ni uwepo wa Mungu.
The presence of God dwelled over that ark.
Wapendwa, uwepo wa Mungu ulikuwa unakalia lile sanduku la agano.
But that presence of God had been captured and put away somewhere in somebody's house.
Lakini sasa kipindi cha mfalme Sauli, huu uwepo wa Mungu ulikuwa umechukuliwa ukawekwa kwenye chumba cha mtu fulani.
So these Israelites are doing all their religious activities,
Kwa hivyo sasa wana wa Israeli wanaendelea na zile taratibu zao za kidini,
but the Holy of Holies was empty.
lakini patakatifu pa patakatifu ni patupu, hakuna kitu.
Do you know how sad that is?
Hivi unajua kwamba hilo ni jambo la kuhuzunisha kiasi gani?
And it's a picture, it's a prophetic picture of what a lot of churches look like today.
Na wapendwa, unajua hiyo ndiyo picha ya makanisa mengi yalivyo siku ya leo, ya kwamba wanaendelea na mambo yao, taratibu zao za kidini,
They just continue with their religious activities, but the presence of God, the Ark of the Covenant, it's not even there.
lakini uwepo wa Mungu, sanduku la agano halimo.
And they don't even think anything about it.
Na kitu cha ajabu, hata hawafikirii kuhusu hilo jambo, hawapo, wanaendelea na taratibu za kidini.
They just continue with their activities. May we never be those people
Bwana tusaidie na isiwepo kwetu,
that prioritize our programs and our activities over the main thing, which is the presence of God.
ya kwamba Bwana atuepushe tusiwe watu ambao wanaweka kipaumbele katika kufata taratibu za kidini, wako bize kwenye taratibu za kidini, lakini hatujali kuhusu je, sanduku la agano, uwepo wa Mungu bado upo?
So this was a sad time for Israel.
Jamani wapendwa, kilikuwa ni kipindi kibaya sana kwa wana wa Israeli.
The glory of God wasn't there.
Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa haupo tena.
And this was something that would have upset the Israelites.
Na hili lingekuwa ni jambo ambalo kwa kawaida lingewafanya wana wa Israeli wasitulie, wajisikie vibaya, wakasirike.
Because the Israelites back in the day, they lived with the glory of God.
Kwa sababu kama tunavyojua wana wa Israeli kipindi kile walikuwa ni watu wanaotembea na uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu.
So David would have heard stories, those stories of back in the day when the presence of God literally dwelled with the people.
Kwa hivyo Daudi kama kijana mdogo lazima atakuwa alisikia hadithi za jinsi uwepo wa Mungu ulivyotembea na mababa zake.
You remember there was a time in the wilderness where the Israelites would not move unless the cloud lifted.
Kama mnakumbuka kwenye jangwani kule kuna kipindi ambapo wana wa Israeli wasingetembea mpaka pale ambapo lile wingu likitembea ndio watembee.
So they lived under the shadow of the Almighty.
Kwa hivyo ni watu ambao waliishi chini ya uvuli wa Mungu Baba.
So there was a time when Israel was living with the glory and the presence of God.
Kwa hivyo kuna kipindi ambacho wana wa Israeli walikaa katika uwepo na utukufu wa Mungu, waliishi nao.
But then at some point under Saul's leadership, that presence of God got locked away somewhere else.
Lakini baadaye katika uongozi wa mfalme Sauli tunaona ya kwamba ule uwepo wa Mungu ukafungiwa kwenye nyumba ya mtu.
So now we have David.
Kwa hivyo sasa tunaye Daudi hapa.
David comes along and he's a young shepherd boy,
Daudi tunamuona anatokea na ni kijana mdogo ambaye ni mchungaji au anachunga kondoo
and he's working out in the fields,
na yupo kule machungoni,
and he's got this longing in his heart for the presence of God.
na moyoni mwake ana shauku, ana matamanio haya.
I want to read Psalm 27.
Nataka nisome Zaburi ya 24
This is the spirit of David.
kwa sababu hii ndiyo roho ya Daudi. 27 Zaburi
4.
27 mstari wa 4
Yeah.
inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Did you read all of 4?
Yeah.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. So he's saying, I have desired one thing.
Anachosema ni kwamba shauku yangu Ninachokitamani sana ni jambo moja tu.
This is the spirit of a worshiper.
Wapendwa, hii ndio roho ya mwabudu halisi.
I only want one thing.
Ya kwamba jambo moja ninalitamani,
I want to dwell in my God's house
ya kwamba natamani nikae niishi katika nyumba ya Bwana
all the days of my life
siku zote za maisha yangu,
and gaze upon the beauty of my Jesus
nikiutazama uzuri wa Yesu wangu
and seek him in his temple.
na kumtafuta hekaluni mwake.
This is the heart of the worshiper.
Hii ndio moyo wa mwabudu halisi.
And this was that thirsty heart that was being developed out there in the wilderness.
Na huu ndio moyo ambao ulikuwa unatengenezwa wakati Daudi alipokuwa kule kwenye machungo.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you have this heart?
Je, una moyo kama huu?
Is this your thirst?
Je, hii ndio kiu yako?
Is this the thing that drives you?
Je, hili ndilo jambo ambalo linakusukuma?
I know it's mine.
Kwangu mimi nasema ndio.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So we know that God was developing a worshiper out there in that field.
Kwa hivyo tunajua kule machungoni kumbe Mungu alikuwa anamuandaa mwabudu halisi ambaye ni Daudi.
In verse 8, it says, my heart says this.
Mstari wa 8 inasema uliposema moyo, okay.
You can read, maybe read verse 8.
Nitasoma 8 inasema uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana uso wako nitautafuta.
Amen.
Haleluya.
David was out there in that field,
Daudi yuko kule machungoni, kule uwanjani,
and God was speaking to David.
na Mungu anasema, ananena na Daudi.
Seek my face, David.
Daudi anasema, unasema nitafute uso wangu Daudi.
And David was saying, your face, Lord, I will seek.
Na Daudi anajibu, Bwana, uso wangu ndio nitakao utafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, you remember that, I believe David was being developed so much in that place of the wilderness, being a shepherd.
Kwa hivyo wapendwa, kifupi ni kwamba Daudi alikuwa anatengenezwa, anaandaliwa kipindi kile alipokuwa machungoni, kule nje machungoni.
David was all alone out there
Daudi alikuwa peke yake, kumbuka, peke yake akiwa na kondoo wake.
with his sheep and just taking care of his sheep,
Na alikuwa pale akiwatunza na kuwalinda na kuwazingira wale kondoo.
living like in obscurity, like living like, no one was paying attention to him.
Kwa hivyo alikuwa anaishi kama mtu ambaye hajulikani, mtu ambaye hakuna mtu ambaye anataka kujua nini kinachoendelea kwake.
But he was out there and God was forming him
Lakini mpendwa, alikuwa kule nje, kule machungoni, kumbe Bwana ndio anapomtengeneza.
into the worshiper
Anamtengeneza ili amfanye kuwa mwabudu halisi.
that one day was going to become the king.
Kwa sababu Mungu alielewa ya kwamba huyu mtu ninayemtengeneza siku moja ndiye atakaye kuwa mfalme.
He was developing a worshiper,
Alikuwa anamuandaa mwabudu halisi, anamtengeneza
a priest that knew how to minister to the heart of the Lord.
kuhani ambaye anajua jinsi gani la kuhudumia moyo, kuugusa moyo wa Mungu.
He was forming the one that one day was going to take the government of Israel.
Alikuwa anamtengeneza na kumwandaa mmoja ambaye yeye ndiye atakayechukua mamlaka juu ya Israeli, utawala juu ya Israeli.
He starts by making you a worshiper.
Alianza kwa jinsi gani?
That has to be the foundation of who we are.
Kwa kumtengeneza mwabudu halisi. Kwa hivyo hilo lilikuwa kama ndio msingi na linapaswa kuwa ndio msingi wa yule ambaye sisi tupo, ya kwamba tuandaliwe kama waabudu halisi.
Bwana Yesu asifiwe. And when the king of Israel at the time, Saul,
Na baadaye wakati mfalme wa Israeli alipoona,
was being tormented by demons,
yule mfalme wa Israeli ambaye ni Sauli, wakati alipokuwa anateswa na mapepo wachafu,
they knew just the one that they wanted to call on.
wapendwa, walijua ni nani wa kumuita kipindi hicho ambacho anahangaishwa na mapepo.
So they called David to the palace
Kwa hiyo sasa wakamuita, wakamwalika Daudi kwenye kasri ya mfalme
so he can start playing His music, his harp,
ili aweze kucheza kinubi chake.
To release the presence of God in that place,
Na alipokuwa anacheza ni kwamba anaachilia uwepo wa Mungu mahali pale,
such that those demons that were tormenting the king would leave.
Kiasi ya kwamba yale mapepo yanayomtesa mfalme yanatoweka.
This is the significance of a worshiper.
Hebu angalia jinsi gani umuhimu wa kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
So this little worshiping shepherd boy,
Kwa hivyo huyu kijana mdogo wa muabudu
he makes this vow to the Lord:
anafanya nadhiri mbele za Mungu.
I'm not going to do anything until I find a place for you to rest.
Anasema, sitofanya chochote, sitotulia mpaka nikutafutie, nikupatie sehemu au mahali.
Your presence has left my people Israel.
Ni kama vile anasema uwepo wako Bwana umewaacha watu wangu Israel.
And I will not rest until I have found a place for you to dwell again amongst your people.
Na mimi sitopumzika mpaka nitakapokupatia mahali pa kukaa.
So he has this dream in his heart.
Kwa hivyo Daudi akajenga, akawa na ndoto hii ndani ya moyo wake.
And this is the one that is chosen to become the king of Israel.
Nakumbuka huyu ndiye ambaye amechaguliwa na Mungu kufanyika kuwa mfalme wa Israeli.
Saul failed.
Sauli alianguka
God was looking for a king,
na Mungu akawa anamtafuta mfalme,
and he found a man after his own heart
na akamtafuta akamuona mtu mwenye moyo kama wa kwake,
that he knew was going to prioritize his presence in his kingdom.
mtu ambaye Mungu alijua ya kwamba huyu uwepo wangu utakuwa ni kipaumbele kwake.
And this David was so insignificant.
Na huyu Daudi alikuwa ni mtu ambaye yani sio mtu ambaye unaweza kumdhania, ni mtu mdogo tu.
In the world's eyes,
Kwenye macho ya ulimwengu alikuwa ni mtu sio wa muhimu.
he wasn't important. When his father held a dinner for a prophet to come to his house,
Unakumbuka wakati baba yake alipoandaa chakula kwa ajili ya kumleta nabii ndani ya nyumba yao
to anoint one of his sons as king,
ili aweze kumpaka mmoja wa wana wake kuwa mfalme,
David wasn't even invited there.
Daudi mwenyewe hata kualikwa na baba yake hakualikwa kwenye chakula kile.
Oh, that little shepherd boy,
Ni kama alisema, yule kijana mdogo tu mchungaji yule, Haiwezekani akachaguliwa kuwa mfalme wa Israeli.
he would never be chosen. And the prophet says, Samuel, what did he say to that family?
Na Samueli alisema nini kwa ile familia? Aliwaambia nini?
Man looks at what's on the outside.
Aliwaambia ya kwamba wanadamu wanaangalia nje, lakini Mungu anautazama moyo.
God looks at the heart. So Samuel comes along and he's saying, it's not that one, it's not that one, it's not that one.
Kwa hivyo Samueli anakuja anasema, sio huyu, sio huyu, sio huyu.
He's not here.
Anasema mbona hayupo hapa?
Do you have any other sons?
Alafu anamuuliza Yese, una mtoto, kwani una mtoto mwingine?
I don't see him.
Maana hapa simuoni ambaye anapaswa kumiminiwa mafuta.
And David's dad says, oh, there is one other one. He's out in the field.
Na baba yake anasema, kuna kengine kamoja lakini kako kule kwenye machungo.
And the prophet says, bring him.
Na yule nabii anasema mleteni.
And David comes and he says, it's that one.
Daudi anakuja pale amepauka pauka, anasema ndiye huyu, ndiye huyu mwabudu halisi, mtu ambaye anautafuta moyo wa Mungu.
It's that worshiper after the heart of God. That is the man that God has chosen to reign as king of the kingdom.
Huyu ndiye mtu ambaye Mungu amemtafuta na kumchagua awe mfalme atawale juu ya Israel.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. 46, Matendo ya Mitume 7. Aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani.
Hallelujah.
Amina.
This is talking about David.
Inaongelea kuhusu nani? Daudi.
His favor is poured out on those with the heart of David.
Kibali cha Mungu kinamiminwa juu ya wale wenye moyo kama wa Daudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So, 15 years after David is anointed king,
Kwa hivyo miaka 15 baada ya Daudi Kumiminiwa mafuta awe mfalme wa Israeli.
You remember he was chased by Saul.
Mnakumbuka mara zote alikuwa
He endured many incredible tests and trials.
anatafutwa na Sauli. Kwa hivyo alipitia majaribu ya kila aina.
He was anointed as a young boy, but it wasn't until 15 years later that he took
Kwa sababu wapendwa, alimiminiwa mafuta akiwa kijana mdogo, lakini ni mpaka baada ya miaka 15 ndio
kingship. And God was just forming this little worshiper in his hands.
kwa sababu Mungu alikuwa bado anamtengeneza huyu mwabudu halisi.
When you read the Psalms,
Ukisoma katika Zaburi,
you read the heart of David.
ukisoma Zaburi, Zaburi, kitabu cha Zaburi, unauona moyo wa Daudi.
And you can feel every trial that he was going through.
Na unaweza ukaona kila majaribu aliyokuwa anayapitia.
And how he lifted up a song no matter what he was facing.
Na jinsi gani ya kwamba mara zote haijalishi anapitia mapito gani, alikuwa na wimbo anainua mbele za Mungu.
You know, David, he was the only person in the Old Testament that I found that spoke to the Lord and said, I love you, Lord.
Unajua, ukisoma katika vitabu vyote vya Agano la Kale, Daudi peke yake ndiyo mtu aliyesema maneno haya kwa Mungu, na kupenda Bwana.
I can't find anyone else in the Old Testament that said to the Lord, I love you, Lord.
Sijapata kuona mwingine katika Agano la Kale anasema na kupenda Bwana Mungu.
This David, he was special.
Unaona jinsi gani Daudi alikuwa ni wa pekee.
You know, he dipped into what was going to become available in the new covenant.
Ni kwamba yeye aliweza kukanyaga maji yaliyokuwa na husu Agano Jipya.
He dipped in what was going to become available in the age to come.
Aliweza kuonja kile ambacho sasa hivi tunacho sisi kanisa la Agano Jipya.
And it wasn't because he was perfect.
Na sio kwa sababu alikuwa ni mtu mkamilifu.
How many of you know how imperfect this man was?
Wangapi wanajua jinsi gani alivyokuwa ni mdhaifu Daudi?
He was not perfect.
Alikuwa sio mtu ambaye ni mkamilifu, alikuwa na madhaifu kibao.
But he was a man in love with God.
Lakini alikuwa ni mtu mwenye mapenzi na Mungu.
And these are the kind of people that God wants to trust as kings.
Na wapendwa, hawa ndio watu ambao Mungu anataka kuwafanya kuwa wafalme.
Do you know that you're supposed to be ruling and reigning in Zanzibar?
Hivi wewe unajua ya kwamba unapaswa kuwa unatawala na kumiliki hapa Zanzibar kama mfalme?
That's our job.
Ndio kazi yetu wapendwa.
You know, God, He gives us cities and He gives us nations.
Haleluya. Unajua Mungu anatupatia miji, Mungu anatupatia mataifa.
Mwanza, rule and reign.
Mwanza unatawala.
Bwejuu, rule and reign.
Bwejuu unatawala.
Kiwengwa, rule and reign.
Kiwengwa unatawala na kumiliki.
Jambiani, rule and reign.
Jambiani unatawala na kumiliki.
Your job isn't just to get a couple of people saved.
Kazi yako sio kwa ajili ya kuwafanya watu wachache waokoke.
Your job is to rule and to reign as king.
Kazi yako ni kumiliki na kutawala kama mfalme.
Hallelujah. Your job is that the kingdom of heaven would come to your city. Hallelujah.
Kazi yako ni kwamba ufalme wa Mungu ushuke juu ya mji ambako wewe upo,
That everywhere you go,
ili mahali popote utakapokwenda
the works of the devil are destroyed
kazi za shetani zinaharibiwa
and the kingdom comes.
na ufalme unakuja, ufalme wa Mungu unakuja.
We are kings. Hallelujah.
Sisi ni wafalme, haleluya.
We need to start seeing ourselves as God sees us.
Ni lazima tuanze kujiona kama jinsi Mungu anavyotuona, kwa sababu wapendwa, tunayo kazi kubwa ya kuifanya.
We have a big job to do. Hallelujah.
Haleluya.
So, David shows us how to do this job.
Kwa hivyo Daudi anatuonyesha jinsi gani ya kufanya kazi hii ya kutawala.
So it's finally his opportunity to become king.
Baadaye sasa ikawa ndio wakati sasa wa kufanyika kuwa mfalme.
And now he has the power and the influence to fulfill the vow that he made as a young boy.
Na sasa kwa sababu yeye ni mfalme, anazo nguvu na ana ushawishi wa kufanya ile nadhiri aliyoifanya akiwa kijana mdogo itokee.
Now, what was his vow?
Mnakumbuka nadhiri yake ilikuwa ni nini?
I will not rest until what?
Sitopumzika mpaka nini kitokee? Mpaka nini? Mpaka nini?
Until he finds a resting place?
Mpaka nikupatie mahali pa kukaa.
I won't rest until I find a place for my God to dwell amongst his people.
Sitopumzika. Si tumesoma jamani, ya kwamba sitopumzika mpaka nitakapompatia Bwana mahali maskani ya kukaa.
So this is David's first political move as king.
Kwa hivyo Daudi, yani hizi ndizo harakati zake za kwanza kama mfalme sasa.
This is like the president of Zanzibar coming in.
Kwa hivyo sasa ni kama mfalme, sorry, rais wa Zanzibar anakuja sasa.
Okay, I'm president of Zanzibar now.
Ya kwamba sasa mimi ndio rais wa Zanzibar sasa.
And my first move
Na harakati yangu ya kwanza
is I'm going to bring the presence of God
ni kwamba nataka niulete uwepo wa Mungu ndani ya Zanzibar.
into Zanzibar, and everyone is going to surround, this is going to be the centerpiece of my government.
Na hili ndilo litakuwa ni jambo ambalo ndio linalotawala la katikati katika ufalme wangu.
Okay, so I want to show you this. This is David's first move.
Haya, sasa nataka nikuonyeshe hii harakati ya kwanza ya Daudi.
Let's look at First Chronicles 13.
Tuende katika Nyakati wa Kwanza sura ya 15.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Can you imagine if the president of Zanzibar,
Hebu fikiria, hebu pata picha eti rais wa Zanzibar
if their number one priority was the presence of God?
kama akisema ya kwamba kipaumbele cha kwanza ni uwepo wa Mungu.
That's how radical this move was for David.
Yaani unaona ni jinsi gani Daudi alivyokuwa amejazwa na jambo hili.
Hallelujah. Okay, so 13:3.
Sura ni ya 13 mstari ni wa 3. Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 3. Inasema, nasi tujirudishie tena sanduku la Mungu wetu, maana hamkuuliza neno kwa hilo katika siku za Sauli.
Hallelujah.
Haleluya.
So David's saying, I'm king now.
Daudi anasema hivi, sasa hivi mimi ndio mfalme wa Israeli.
During Saul's time, no one cared to inquire of the Lord.
Wakati wa utawala wa Sauli hakuna hata mmoja aliyeulizia kuhusu sanduku.
But now I'm king and the ark is coming back to Israel.
Lakini sasa si mimi ndio mfalme, sanduku la agano linarudi tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So let's look at the first attempt to bring the ark into Jerusalem.
Sasa hebu tuangalie mara ya kwanza, jaribio la kwanza la kujaribu kurudisha agano, sanduku la agano katika mji wa Yerusalemu.
Let's look at verse 7.
Twende mstari wa 7, kitabu ni kile kile, sura ni ile ile. Inasema, wakalipandisha sanduku la Mungu juu ya gari jipya kutoka nyumba ya Abinadab, na Uza na Ahio wakaliendesha lile gari. Wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Mungu kwa nguvu zao zote na kwa nyimbo na kwa vinubi. Just one?
7? 7? Did you read 7?
Ah, kumbe moja tu. Okay, yeah, I was going to 8 now.
Okay.
7 inasema wakalipandisha.
You can read 7 through, maybe you can read 7 through 10.
Okay, kumbe mpaka 10.
Yeah.
Narudia tena. Wakalipandisha sanduku la Mungu juu ya gari jipya kutoka kwa nyumba ya Abinadab, na Uza na Ahio wakaliendesha lile gari. Wakacheza Daudi na Israeli wote mbele za Mungu kwa nguvu zao zote, na kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa matoazi na kwa tarubeta. Hata walipofika penye uga wa Nakoni, Uza akaunyoosha mkono wake alishike sanduku, kwa maana wale ng'ombe walikugua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye akampiga kwa sababu alilinyooshea sanduku mkono wake, hata akafa pale pale mbele za Mungu.
Amen.
Amina.
So they try to bring the ark into Jerusalem.
Kwa hiyo hili ni jaribio la kwanza kabisa la kujaribu kuleta sanduku la agano Yerusalemu.
They put it on They put the ark on an ox cart.
Tunaona walifanyaje? Wakatengeneza gari ya ng'ombe, alafu wakaweka sanduku la agano juu ya lile gari.
And Uzzah
Na huyu Uza,
and is it just, okay, Uzzah and Ahio, they're guiding the cart.
Ahio na Ahio wao ndio wanaoliongoza au kuliendesha hili gari.
An ox stumbles,
Halafu sasa ikafika sehemu hawa ng'ombe wakajikwaa.
and the ark starts to slip off the cart.
Kwa hivyo kama tunaliona hili sanduku la agano ni kama linataka kutelemka, lianguke kwenye gari.
Uzzah tries to catch it from slipping off,
Kwa hivyo Uza anajaribu kulishika lile lisianguke,
and God strikes him dead.
pale pale anapigwa na Mungu, anakufa pale pale.
Now everyone is a bit confused.
Sasa kila mtu anachanganyikiwa.
It says in verse 11, it says, David is angry.
Ala. Mstari wa 11 inasema hata Daudi akakasirika, anamkasirikia Mungu.
You can imagine he's thinking, how did this happen?
Sababu ni kama anajiuliza sasa hichi kitu gani sasa?
I'm trying to bring the presence of God back into my city.
Yaani mimi natamani kwamba uwepo wa Mungu urudi kwenye mji wa Yerusalemu.
And he probably feels like, wow, I made a failure at my first political move and I failed.
Na sasa ni kama anaona harakati yangu ya kwanza ya kisiasa kama mfalme sasa imefeli.
And the thing was, is that David, he was doing the right thing,
Lakini kiukweli ni kwamba Daudi alichokuwa anafanya ni kitu sahihi, si ndivyo eh?
but he was doing it the wrong way.
Lakini alikuwa anafanya kwa njia ambayo sio sahihi. Kitu sahihi lakini kwa njia sio sahihi.
There was a way that God had prescribed for that ark to be moved.
Kwa sababu kulikuwa na njia ambayo Mungu alikuwa ameiandaa na ameiweka ya kwamba taratibu za kubeba sanduku la agano.
He had spoken to the Israelites in the Old Covenant about how the presence of God was to be transported.
Alikuwa ameongea na wana wa Israeli jinsi gani katika agano la kale au kwenye agano lile la kale ya kwamba jinsi gani sanduku la agano libebwe.
So now David is asking himself, how am I going to move the presence of God into Israel?
Kwa hivyo Daudi anabaki na swali ya kwamba sasa nitawezaje kulirudisha hili sanduku kama ndio hivi sasa?
And now everyone's feeling scared because they've seen how this ark is so powerful. It's carrying the very presence of God.
Na sasa kila mtu anaogopa sababu sasa wanaona ukweli jinsi gani hili sanduku kumbe sio sanduku tu, limebeba uwepo wa Mungu mpaka mtu anakufa wewe.
They become so scared that they think, oh, we've got to put this thing somewhere. This thing is powerful.
Sasa wanaogopa sasa, wanasema hey, hili dude hebu tuliweke sehemu fulani kwanza, lina nguvu sana.
This is God himself. We need to put this somewhere.
Yaani huyu ni Mungu kweli kweli, hebu kwanza tulihifadhi sehemu fulani.
So they decide they're going to put it in the home of a Gentile.
Kwa hivyo wanaamua ya kwamba wanalipeleka kwa mtu ambaye ni mataifa, hata sio Myahudi, wanamuweka, wanaliweka.
This is Obed-Edom.
Huyu ndio Obed Edom.
And the ark is there in verse 14. The ark is now sitting in the home of Obed-Edom for 3 months.
Na lile sanduku likakaa kwenye nyumba ya yule mataifa kwa miezi mitatu.
And it says that every person and everything in that house began to get blessed.
Na inasema ya kwamba kila kitu kwenye nyumba ya yule mataifa aliyewekewa ile sanduku, na kila jambo, kila kitu vyote vikaanza kubarikiwa.
His house started prospering beyond what anyone could imagine.
Ile nyumba yake na familia yake ikaanza kufanikiwa kuliko jinsi watu walivyotegemea.
And this man wasn't even a Jew.
Nakumbuka huyu mtu hata sio Myahudi.
He wasn't even a chosen person of God.
Kwa hivyo hakuwa kati ya wale waliochaguliwa na Mungu.
He didn't even know anything about God.
Kwanza kabisa hata hakujua kuhusu huyu Mungu wa Israeli ni nani.
But the presence was in his home.
Lakini kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa ndani ya nyumba yake.
Jamani, when we figure out how to steward the presence of God
Jamani. Wapendwa, tukijua jinsi gani ya kumiliki uwepo wa Mungu katika nyumbani mwako, kwenye familia, kwenye nchi yetu,
in my home, in my family, in my city, in my nation, everything prospers in the presence of God.
kila kitu kinafanikiwa katika uwepo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya!
This is our vision.
Wapendwa, haya ndiyo maono yetu.
Making the presence of God the centerpiece of Mwanza.
Kufanya uwepo wa Mungu uwe ndiye kitu halisi, sio kitu cha muhimu katika kule Mwanza.
That everyone in Mwanza would come to gather around the centerpiece of heaven and earth.
Ili kwamba kila mmoja pale Mwanza anatamani aende mahali pale ambapo penye uwepo wa Mungu.
Hallelujah. This is ruling and reigning.
Wapendwa, huku ndio kutawala na kumiliki.
You can have the best economic strategy for Zanzibar.
Wapendwa, unaweza ukawa na mpango mahiri kabisa kwa ajili ya uchumi wa Zanzibar.
You can have 14 degrees and have the best idea about how you're going to help the economy to prosper in Zanzibar.
Unaweza kuwa umemiliki labda stashahada labda kama au degree, sijui ndio nini kwa Kiswahili, lakini hizo degree ukawa nazo kama 14 na ukaanza kuandika mkakati wa jinsi gani utakavyoinua uchumi wa Zanzibar.
Or you can be a priest and a worshiper who brings the presence of God and the economy explodes.
Au unaweza kufanyika kuhani.
Education explodes. Every area of life begins to prosper.
Unaweza ukafanyika kuwa kuhani mwenye kujua jinsi gani ya kuleta uwepo wa Mungu, na ukakuta ya kwamba sekta zote zinabarikiwe, iwe ya uchumi, iwe ya elimu, iwe ya sijui uvuvi, kila kitu, uchumi wote unabarikiwa kwa sababu unajua jinsi gani ya kuleta uwepo wa Mungu.
Everything gets blessed in his presence.
Kila kitu kinabarikiwa katika uwepo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So now we're moving to 1 Chronicles 15.
Twende 15, sura ya 15, kitabu ni kile kile Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
So David, the ark has been in Obed-Edom's home.
Kwa hivyo sanduku la agano limekaa kwenye nyumba ya huyu Obed-Edom kwa miezi mingapi? Mitatu, si ndio eh?
And David is thinking and praying, how am I going to get this thing into Jerusalem?
Na Daudi anaomba na kumuuliza Mungu, nifanyeje ili sasa hili sanduku lifike Yerusalemu?
And verse 1, it says, he prepared a place for the ark in Jerusalem.
Na sasa mstari wa 15, sura ya 15 mstari wa kwanza inasema, kitu cha kwanza akaandaa mahali kwa ajili ya kuliweka hili sanduku la agano Yerusalemu.
And he pitches a tent for it.
Maana yake anajenga hema kwa ajili ya sanduku la agano.
Jamani, we need to learn how to prepare a place for him.
Wapendwa, ni lazima tujifunze jinsi gani ya kuandaa sehemu kwa ajili ya Mungu,
We need to make room for him.
kutengeneza eneo, kutengeneza chumba kwa ajili yake.
We need to prepare a place for him in Mwanza, in Kiwengwa.
Tutengeneze sehemu kwa ajili yake Kiwengwa, Mwanza, sema kokote.
Then in verse 2 it says, he figures it out. He figures out how he's going to move the ark from Obed-Edom's house into Jerusalem.
Na mstari wa pili inasema sasa akaja na mpango wa jinsi gani wa kulihamisha sanduku kutoka kwa yule mataifa na kulileta Yerusalemu.
He remembers that it was prescribed in the Old Covenant
Na anakumbuka ya kwamba kumbe imeandikwa kwenye Agano la Kale
that there is a certain way
ya kwamba
that the ark is to be carried.
kuna njia maalum kabisa ambayo inapaswa sanduku la agano libebwe.
There is a certain people
Kuna mpangilio, kuna watu maalum.
that are supposed to carry the ark.
Sio mtu yeyote yule, kuna watu maalum wanapaswa kulibeba hili sanduku.
It's not an ox cart.
Sio ng'ombe, sio gari la ng'ombe libebe sanduku, bali ni nani?
It is the priests.
Makuhani.
The presence of God was never meant to rest on a cart.
Kwa hivyo uwepo wa Mungu haukutakiwa ukalie juu ya gari la ng'ombe.
The presence of God is never going to rest on our religious programs,
Kwa hivyo sasa, maana yake ni nini? Uwepo wa Mungu hautakuwa juu ya taratibu za kidini na kwenye mambo mengi tunayofanya ya kidini,
on our religious activities. There's no protocol we can do that's going to carry the presence of God.
na hata hakuna mpangilio ambao tunaweza kuufanya wa kidini utakaofanya uwepo wa Mungu uwepo.
There's no method, program, nothing.
Sio njia za kufanya au program fulani za kufanya ambazo zitaleta uwepo, zitatoa uwepo wa Mungu.
The presence of God is carried by the priests.
Uwepo wa Mungu unabebwa na makuhani.
The priests carry the presence of God.
Makuhani ndio wanabeba uwepo wa Mungu.
Are you a priest?
Je, wewe ni kuhani?
The way the ark was prescribed to be carried was on the shoulders of the priests, not on a cart, on the shoulders of the priests. They carried the ark.
Kwa hivyo jinsi ambavyo Mungu aliweka mpango wa kubeba, njia ya kuibeba sanduku la agano ni kwamba ni lazima likalie juu ya mabega ya makuhani, alafu ndio inabebwa.
And to this day, that is how the presence of God comes into a city.
Na mpaka leo hii hivyo ndivyo uwepo wa Mungu unavyojia mji wowote ule,
On the shoulders of priests,
juu ya mabega ya makuhani.
worshipers.
Maana yake waabudu halisi.
What is a priest? A priest is someone that ministers to the Lord.
Kuhani ni nani? Kuhani ni mtu ambaye anamtumikia Mungu.
The presence of God is coming into Mwanza on your shoulders.
Uwepo wa Mungu utakuja Mwanza kupitia mabega yako,
Not on your services or your programs or your methods.
sio katika taratibu za kidini, kwenye program za kidini na vitu vingine.
On you.
Na wewe pia juu yako uwepo wa Mungu juu yako,
Hallelujah. He rests on us.
ya kwamba yeye anatukalia.
That's how he comes into a city.
Ndivyo Mungu anavyoingia kwenye mji wowote ule, juu ya watu wake, juu yetu.
On us. Hallelujah.
Inaeleweka? Kama kuna swali unaandika.
So then he says, okay, Levites.
Baadaye anasema okay, sasa Walawi,
I know there's some Levites in the room.
najua kwamba kuna Walawi mahali hapa.
Does everyone know what I mean when I say Levite?
Wangapi wanajua maana ya Walawi?
What's a Levite?
Walawi ni kina nani?
Eh?
Makuhani.
Priests? Yeah. Priests who know how to minister to the very heart of God.
Ni makuhani wanaojua jinsi gani ya kumhudumia Mungu, ndio Walawi.
You know, a lot of people, they know how to minister to people, but they have no idea how to minister to the Lord.
Sikiliza hili, watu wengi sana wanajua jinsi gani ya kuwahudumia watu, lakini ni wachache wanajua jinsi ya kumhudumia Mungu.
Levites know how to minister to the heart of Jesus himself.
Walawi wanajua jinsi gani ya kuhudumia moyo wa Yesu.
Hallelujah. So he says to the Levites, consecrate yourselves. It's time for you to carry the ark into Jerusalem.
Kwa hiyo jambo la kwanza nawaambia hawa Walawi, jitakaseni, ni wakati wenu wa kubeba sanduku la agano. Jitakaseni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I don't know about you, but me, I have felt more than ever this year has been such a year of consecration.
Sijui kuhusu wewe, lakini mimi nimejikuta ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa utakaso, wa kujitakasa sana.
Does anyone know what consecration means?
Wangapi wanajua kujitakasa maana yake ni nini? Kujiweka wakfu.
What does it mean, consecrate yourself?
Maana yake ni nini? Kujitakasa.
Kujitenga kwa ajili ya Bwana.
Separating you, setting you apart, yourself apart for the Lord.
Exactly. To set yourself apart.
Ni kujitenga kwa ajili ya Bwana.
There's some vessels that are special and made for the hands of the Lord.
Wapendwa, kuna vyombo ambavyo ni maalum sana vinavyotengenezwa na mkono wa Mungu.
Does everyone know which verse I'm talking about?
Wangapi wanajua kuhusu vyombo? Tunaongelea kuhusu vyombo. Kuna andiko linaongelea kuhusu vyombo.
Where's that verse?
Liko kwenye kitabu gani? Timotheo.
Timotheo.
What does it say?
Inasemaje?
Kuna vyombo kwenye nyumba, kunakuwa kuna vyombo vile vya samani.
Kwenye nyumba kubwa kuna vyombo vya thamani. In a big house there is a, in a large house there is a some items of some whatever for made of gold, others with silver and even with clay.
Yeah. Yeah. Yeah, exactly. I want to be someone that is set apart for the Lord.
Mimi natamani niwe mtu ambaye ametengwa kwa ajili ya Bwana.
Everything in the tabernacle was gold. In the Holy of Holies, gold. Gold. Made of gold.
Kila kitu, kila chombo kilichokuwa kwenye hema kilikuwa kimetengenezwa kwa dhahabu.
I want to be set apart.
Natamani ya kwamba nitengwe kwa ajili ya Bwana.
I want to ask you a question.
Nataka nikuulize swali.
What is God speaking to you about to set you apart?
Mungu anasema nini na wewe kuhusu kujitenga,
To consecrate yourself?
kujisafisha, kujitakasa?
That you would be someone that could carry the very presence of God.
Ili uwe mtu ambaye anaweza kubeba uwepo wa Mungu.
Has God been speaking to anyone about consecrating themselves?
Je, kuna mtu mahali hapa ambao Mungu amekuwa akisema na wewe kuhusu kujitakasa? Mimi mmoja wapo.
What does that look like for you?
Kwako inaonekana onekanaje kujitakasa kwako?
What's he asking you for?
Mungu anakuuliza ufanye kitu gani katika hali ya kujitakasa? Kuna mambo yepi ambayo Mungu anakuambia, anakuonyesha?
Kuwa karibu naye, kuwa karibu naye kila wakati.
He says to be close to him.
I know for me personally, I think the Lord is asking me for my sleep.
Najua kwa mfano kwangu mimi ambacho Mungu ameniomba katika kujitenga kwangu ni kwamba ametaka usingizi wangu.
Like, Lena, I need you in the early, early mornings.
Ni kama ananiambia Lina, nakuhitaji mapema mapema mapema, masaa ya mapema ya asubuhi.
If I wake you up in the night, I need you.
Na nikikuamsha usiku ni kwamba nakutaka.
I need you. I need you to fast.
Nakutaka ufunge. Amekuwa akiniambia nifunge.
I'm asking you, what does God need from you?
Wewe Mungu anasema nini na wewe katika kujitenga kwako?
What does it look like for you to set yourself apart?
Kwako kule kujitenga maana yake kuna fanana fananaje? Sababu ni tofauti.
To make more room for him.
Ili uweze kutengeneza nafasi zaidi kwa ajili yake.
Bwana Yesu asifiwe. I think he's taking us deeper.
Kwa sababu najua kwamba Mungu anatupeleka vilindini.
Bwana Yesu asifiwe.
Vilindini. Uko tayari? Uko tayari kwenda vilindini?
And this isn't a religious thing.
Na wapendwa, hili sio jambo la kidini, la kidini.
I don't fast because I'm trying to push God to do something for me.
Mimi ninapofunga sio kwa sababu nataka nimsukume Mungu afanye kitu fulani.
I fast because I want to make room for him.
Nafunga kwa sababu nataka nitengeneze nafasi zaidi kwa ajili yake.
I want my hunger for Jesus to be greater than my hunger for food.
Ya kwamba nafunga ili ile shauku, ile hamu ya Mungu kwa ajili, yani hamu yangu kwa ajili ya Mungu iwe kuu kuliko hamu ya chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Au njaa yangu kwa ajili ya Mungu iwe kubwa kuliko njaa ya chakula.
Okay. So
Kwa hiyo
he says the Levites are going to carry the presence of God into Jerusalem.
anasema hawa Walawi ndio watakaobeba sanduku la agano mpaka walifikishe Yerusalemu.
And he says, okay, consecrate yourselves and get ready to carry it in.
Jambo la kwanza nalowaambia ni kwamba jitakaseni ili muweze kubeba. Haleluya.
Verse 16, he says, okay, now we're going to need some singers who are going to raise their voices with joy.
Na sasa mstari wa 16 anasema baada ya Walawi kubeba sanduku, tunahitaji waimbaji watakaocheza mbele za Mungu, watakaoimba mbele za Mungu kwa furaha.
He says, okay, gather the harps, the cymbals, the instruments, the trumpets.
Kwa furaha. Anasema chukueni matoali, sijui manini, zeze, vinubi, na magita na vyote. Kusanyeni vyote.
And he creates a parade of praise and rejoicing and celebration that goes forth as the priests carry the presence into Jerusalem.
Na anatengeneza msululu wa watu na mpangilio fulani wa watu watakaoongoza katika sifa na kumsifu Mungu kwa shangwe, huku wakiliongoza sanduku la agano linapopelekwa Yerusalemu.
And you know what else they had?
Na unajua kitu gani kingine walichohitaji kuwa nacho?
I want you to just imagine this.
Nataka sasa upate picha ya jambo hili, tukio hili.
The presence of God on the shoulders of the priests.
Haya, tunaona uwepo wa Mungu juu ya mabega ya makuhani.
A parade of priests going forth in celebration and rejoicing.
Alafu waimbaji ambao ni makuhani wako mbele pale, wengine vinumbi, wengine manini, wanacheza na kuimba mbele za Mungu.
And they were also sacrificing bulls and what? Bulls and goats along the way.
Na alafu hapo hapo
So there was a river of blood following them.
wanachinja wanakondoo, wanachinja na ng'ombe Kwa hivyo ni kama vile kuna mto wa damu pia unafanyaje, unatiririka pamoja na wao.
Jamani, do you know how prophetic this is?
Hivi jamani, mnajua jambo hili ni la kinabii kiasi gani?
This is beautiful.
Ni nzuri sana.
Do you know that everything in the Old Covenant, it points to Jesus?
Unajua kwamba kila jambo katika Agano la Kale linamtazamisha Yesu,
Everything they were doing, it's a prophetic picture of Christ.
ya kwamba jambo lile walilokuwa nalifanya ni unabii kuhusu Yesu Kristo.
That's why Jesus, when he was walking on the road to Emmaus, he said to those disciples, he had to explain to them everything that Moses spoke about him.
Na ndio maana Yesu baada ya kufufuka, alipokuwa kwenye ile barabara ya kwenda Emau, alipokutana na wale wanafunzi wawili, akaanza kuwaelezea kuhusu yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa, ya kwamba ni kwa ajili yake.
He had to explain to them how the old covenant was a picture of everything Jesus was going to fulfill.
Ilimbidi Yesu aanze kuwaelezea jinsi gani ya kwamba Agano la Kale ilikuwa ni picha tu ya lile ambalo litatokea kwa Kristo Yesu.
Whether you're talking about Abraham sacrificing Isaac, Noah's Ark, whatever you're talking about in the Old Covenant,
Wapendwa, unapoongelea safina ya Nuhu, unapoongelea sijui Ibrahimu kumtoa mwanae Isaka, vyote hivyo ni picha ya Yesu,
there is prophetic revelation in there about Christ.
ya kwamba vyote hivyo vina unabii, ufunuo wa kinabii kuhusu Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So we have the presence of God riding into the city on the shoulders of the priest.
Turudi kwenye picha yetu tena. Kwa hivyo tuna hawa Walawi ambao wamebeba uwepo wa Mungu kwenye mabega yao, wanatembea.
There's a river of blood coming from those sacrifices.
Alafu kama kuna mto wa damu unaotokana na wanyama ambao wanachinjwa huku njiani.
And there's a parade of thanksgiving and praise going forth.
Alafu mbele pale kuna watu, kusanyiko la watu, kama maandamano fulani ya watu ambao wanamsifu na kumtukuza Mungu wakimpa shukrani na sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
This is a beautiful picture.
Wapendwa, hii ni picha nzuri sana.